Wizara ya Afya sasa imekiri kuwa wagonjwa walioshindwa kulipa ada za hospitali wamezuiliwa, huku ikibainika kuwa wagonjwa wanaozuiliwa ni 300 katika hospitali 11 za umma. Ripoti iliyowasilishwa mbele ya kamati ya bunge kuhusu afya ilionyesha kuwa hospitali zinadai wagonjwa takriban shilingi bilioni 6. Chemutai Goin anaarifu zaidi.
Sasa serikali imebadili msimamo wake kuwa hakuna wagonjwa wowote waliozuiliwa kwa kukosa kulipa ada za hospitali.
I want to again apologize to this House because really we relied on information from our respective CEOs. And as I said, we have taken administrative action because we considered it indiscipline on their part. We now want to therefore confirm that we are aware that defaulting patients are being detained.
Alipofika mbele ya kamati ya bunge kuhusu afya, katibu katika wizara hiyo Daktari Susan Mochache aliomba radhi huku akidokeza kuwa wagonjwa 300 walikuwa wamezuiliwa katika hospitali mbalimbali, 184 wakiwa katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta. Ripoti aliyowasilisha Mochache pia ilionyesha kuwa miili 391 ingali inazuiliwa katika mochari za hospitali mbalimbali kwa kukosa kulipa ada. Pia hospitali ya Kenyatta inaongoza na miili 387. Ilibainika pia kuwa hospitali zinadai wagonjwa bilioni 6, na katika takwimu hizi hospitali ya Kenyatta inaongoza na deni la bilioni 5.6, deni la mochari nayo ikiwa ni zaidi ya milioni 8.5.
To address this accumulation, the ministry has communicated to the hospitals, one, to seek to waive the bills, or two, at least come up with a credit facility for cases that can be addressed in that manner.
If you have a write-off of 5.6 billion and you come to us with the budgets asking for more 7 billion for mess, but you've not asked for the 5.6 billion to refund Kenyatta, which is the referral hospital that we need to stand solid, all right, then you're failing.
Ingawa mpango wa serikali wa kuhakikisha afya kwa wote umeanzishwa katika kaunti 4 nchini, Mochache alipigia debe mpango huo kama utakaohakikisha kila Mkenya anapata matibabu ipasavyo. Sera ya serikali ni kuwa hakuna Mkenya yeyote anafaa kuzuiliwa kupata matibabu kwa kukosa fedha. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.